Vizuri, lakini changamoto ni moja. Hao mabinti ambao wanakuwa karibu naye hawamjui kiundani, wanavyomuona nje tofauti alivyo ndani. Sasa ukishamuona, unajua ukitaka mali lazima ugharamike. Mali yoyote lazima ujisacrifice maisha yako. Hauwezi kupata mali hivi hivi. Wengi tunafurahia mafanikio ya mtu, utajiri wa mtu, lakini mnajua ameupateje?
Ndio.
Si unanielewa? Mtu kukupa milioni 10, milioni 20 sio kazi, sio kazi. Lakini unajua ameupateje? Unakapotaka kuwa kama yeye sasa, inabidi ukubaliane na yeye. Sasa kilichomshinda yule masharti.
Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Rich Media, karibu sana tuzungumze popote ulipo duniani. Nikasema kwamba niweze kumtafuta ndugu yangu kabisa Dr. Ruhana niweze kuzungumza naye, na kila siku nimekuwa nikikuletea exclusive interview. Huyu ni noma sana, nikwambie kwamba wateja wamejaa, sema nimeiba muda wake kwa muda, nikasema niweze kuzungumza naye tuambie kinaga ubaga. Nikwambie kwamba leo nimekuja na mada nzito kwa kweli Dr. Ruhana, na mada nzito nikasema niweze kuzungumza na wewe, na umekuwa ukizungumza ukweli, umekuwa ukitrend sana katika mitandao ya kijamii, umekuwa ukiwaambia watu ukweli sana kwamba dini ni biashara. E bana, noma sana. Kwanza salamu alaykum.
Wa alaykum salaam, vipi hali shehe wangu?
Salamu, mambo yanaenda?
Alhamdulillah.
Naona umejipanga kipasavyo leo.
Sio, sijajipanga sana, lakini kwa sababu nimeamka na afya nzuri. Unajua siku ya leo, leo ni Jumaa ngapi leo?
Leo Jumatano leo.
Leo Jumatano. Wamekufa watu wengi sana siku ya leo.
Noma sana.
Yaani siku ya kuamkia leo wamekufa watu wengi. Na leo kuna watu wanazika. Na leo kuna watu wako hospitali, kuna watu wanapata shida gerezani. Kwa sisi ambao tumekuwa hai na tumepata kibali cha kuiona siku ya leo, lazima tuseme alhamdulillah rabbil alamin. Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Ehe.
Yes. Basi juzi kati hapo tuliweza kufanya interview na moja ya msanii aliyekuwa msanii wa Chief Godlove, moja ya watu wana mitandao wamekuwa wakifanya vizuri poa kabisa hususan katika mitandao ya kijamii. Sasa Pipijojo ndio msanii wake ambaye sasa hivi hayuko naye. Tuweza kufanya naye interview kupitia Rich Media, aliweza kuzungumza swala zima ambalo limezua gumzo na lime take over like never before. Sasa swala hilo limeniambia kwamba nikwambie tuweze kuzungumza pamoja na Dr. Ruhana. Amesema kwamba inabidi atoke kwenye lebo, kwamba asipotoka mama yake atafariki. Kwa maana akibaki anafariki, lakini akitoka atafariki. Sasa nikasema kwamba tuweze kuzungumza naye Dr. Ruhana, tuambie kiunaga ubaga imekaaje? Watu wamejaribu kujaji kusema kwamba ni kama ulimwengu wa roho. Nikasema naweza kuzungumza naye. Tunafahamu kabisa Chief Godlove amekuwa na skendo hizo hususan katika mitandao ya kijamii na pesa zake.
Shehe, kwanza kwa nini unapenda kuniuliza mambo ya watu? Kwa nini usiniulize mambo ya mimi, utibabu wangu, nafanyaje kazi? Yaani usiingilie mambo makubwa, ni mambo ni makubwa sana shehe wangu. Lakini hamna shida, acha nikujibu. Cha kwanza kabisa shehe wangu, watu wengi au wasanii, watu baki wanapoingia kwenye haya mambo, itakuwa mjue mtu ni nani. Ukishamjua mtu ambaye uko naye karibu, ndio uweze kwenda naye kufanya mambo makubwa. Lakini usifanye mambo bila kumjua mtu ni nani. Maisha ya sanaa, maisha ya kuwa na mtu karibu na mtu ambaye ana pesa, inabidi uyajue. Watu wengi wanakosea hapo. Subiri, swala la chief, hamna mtu ambaye hajui kuhusu yule jamaa yule. Ni mtu ambaye yuko kwenye asili ya mizimu, kwenye asili ya mambo mengi. Unanielewa vizuri? Lakini changamoto ni moja. Hao mabinti ambao wanakuwa karibu naye hawamjui kiundani, wanavyomuona nje tofauti alivyo ndani. Sasa ukishamuona, unajua ukitaka mali lazima ugharamike. Mali yoyote lazima ujisacrifice maisha yako. Hauwezi kupata mali hivi hivi. Wengi tunafurahia mafanikio ya mtu, utajiri wa mtu, lakini mnajua ameupateje?
Ndio.
Si unanielewa? Mtu kukupa milioni 10, milioni 20 sio kazi, sio kazi. Lakini unajua ameupateje? Unakapotaka kuwa kama yeye sasa, inabidi ukubaliane na yeye. Sasa kilichomshinda yule masharti. Hakuna mali ambayo inakuja hivi hivi.
Pijojo.
Ni lazima usacrifice maisha. Sasa yule ni bado mtoto, hayajui. Alivyokuwa anapewa hizi milioni 10, milioni 5, anapelekwa huku, anapelekwa huku. Anaona vitu vya sisi chief tunamjua.
Kauli imezua
Mimi chief namjua.
vizuri kabisa.
Chief namjua vizuri sana. Sana sana sana. Nimekutana naye Chunya zaidi ya mara 3 mara 4. Akiwa anafanya matambiko. Sasa yule mtoto, afu mtoto yule ametoka kwenye dini, mazingira ya dini. Kwa mambo ya matambiko hayajui.
Pipi Jojo.
Ehe, mambo ya matambiko, si mambo ya majini, mambo ya uchawi hajui yule. Sasa kuna mambo, baadhi ya mambo ambayo alikuwa anaambiwa yafanya, anashindwa kufanya. Alafu kiangalia mama yake mwenyewe ni mtu wa dini dini. Sema nielewa? Ni mtu wa dini dini. Unanielewa shehe wangu?
Ndio.
Kwa kuna vitu, baadhi ya vitu ambavyo inabidi watu wajifunze. Lakini ukweli ni kwamba yule bado mdogo. Afu mikataba ambayo alikutana nayo ni migumu. Ni bora mkataba wa kuandika wa maandishi kuliko mikataba wa kuingia na majini. Inatakiwa uwe timamu. Unanisikia shehe? Uwe timamu kwa sababu Chifu kwa nini anafanikiwa? Anasemwa sana lakini anaendelea kufanikiwa kwa sababu shehe, kutafuta hela sio kazi. Kazi ni kutunza zile hela zako. Hela zako zina ulinzi gani? Watu wengi wanakosea kitu kimoja, wanatafuta hela sana lakini hela hazikai kwenye mikono yao. Mtu anatafuta hela anashika zina matokeo yametokea hili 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 hili. Kutafuta hela sio kazi shehe. Shehe, unaweza kupata sasa hivi milioni 20. Wangapi walikuwa na pesa sasa hivi hawana hela? Mimi wangapi ambao mimi nawajua walikuwa na hela sasa hivi hawana hela? Kule kwetu Kigoma alikuwepo jamaa mmoja kuitwa Babaka Dindile. Mimi wakati nakuwa naanza kazi zangu za uganga hizi. Babaka Dindile. Watu wa Kigoma mjini pale pale. Maeneo ya Mwandiga wanamjua, alikuwa na gari nyingi, pikipiki nyingi. Matokeo yake yuko wapi? Alifumania hela. Kwa unaweza kupata hela lakini zisikae. Shehe, uchawi upo, watu wanarogana, watu wanauana, wanafungana.
Sharti hawezi.
Masharti yao hayawezi. Ni lazima uwe na mtu ambaye anakupambania, mtu anayekusimamia. Unaelewa shehe wangu? Kwa changamoto ya yule bado mtoto, mikataba migumu.
Kwa hiyo ulivyomuona.
Yule ni mtoto yule, asingeweza mikataba ile. Shehe, usanii lazima ufanye, upitie mikataba ili ufanikiwe, kuna mambo mengi. Afu yule ameingia amekula pale mtu ana hela. Afu akamfanya sasa kumtengeneza mtu sio kazi ndogo.
Acha.
Tatizo wenyewe kwa sasa hivi mnaweza mkaona chief labda amekosea nakosea. Shehe, kumtengeneza mimi kuna mtoto mmoja itakiwa awe mganga. Unaelewa vizuri? Itakiwa awe mganga, alikuwa na majini ya uganga. Itakuwa tuchinje ng'ombe hawa wawili ni mkabidhi mkoba. Kwa hawana hela, nikanunua ng'ombe hawa wawili. Nikamkabidhi uganga. Akaenda kaza kupata, nikamwambia bana, ndugu yangu inabidi unilipe gharama ambazo nilitumia kwenye kununua wale ng'ombe kufanya tambiko. Akaniambia mimi sina hela. Lakini hela nazo. Unafanya nini? Nikaamua kumshusha.
Kumpoteza.
Nikampoteza. Mimi sikumpoteza kwamba nimemuua, nilimshusha kama nilivyompandisha na nikamshusha.
Kwa maana umemshusha umaarufu.
Kwa hata huyu mnamsema huyu msanii wa chifu huyu CPPP yeye si nani? Angalia banaza kawi ikawa ndo safari yake ya kushuka. Kwa sababu unaona anaongea huku anaongea hivi. Mzee anamsikiliza tu. Kumpandisha mtu ni kazi kubwa sana. Wewe nikupe kitu kimoja. Kimfano kama sasa hivi, si ndio? Wewe umchukue mfanyakazi kutoka Kigoma aje kufanya kazi kwenye hiyo kwenye media yako hii Rich Media. Umemlipia nauli labda 100,000. Amefika hapo umemfundisha kazi mwezi mzima au hajui, umempeleka kusoma asome uandishi wa habari miaka miwili. Alafu baadaye anakuja kukuambia nataka niache kazi. Yaani anafanya kazi kwa miezi miwili miezi mitatu akwambia nataka niache kazi. Anaenda kufanya kazi kwa mtu mwingine. Wewe utajisikiaje?
Hapo ni fimba.
Shehe, watu wengi hicho kitu ambacho watu wengi hawajui. Lakini inabidi wajue. Uchawi upo na watu wanaumizana, lakini mafanikio yanapatikana. Ili mradi tu uwe na mtu ambaye anafanya, mtu ambaye anakupambania. Shehe, nani utafanikiwa bila kufanya kafara wewe? Utafanikiwa bila kufanya kafara?
Kwa kafara zinahitajika katika ulimwengu wa roho, si ndio?
Kafara inahitajika. Kafara muhimu. Usipofanya kafara ya madawa, nenda kwenye vituo vya watoto yatima, fanya makafara. Kwa sababu watu wanaotuumiza ni ndugu, sisi tunahangaika kuwasaidia ndugu.
Kwa kuna kafara nyingine unakuta tu mtu unampa hela, hiyo ni kafara moja hapo.
Kafara Shehe, umeenda kwa waganga wengi.
Kusaidia watu mayatima.
Unaona kikitu hiki? Unajua ni nini kikitu hiki?
Udi.
Shehe, unaona udi, huu ni udi.
Kama udi.
Shehe, udi hizi hapa hizi. Hizi zote udi hizi. Huu ni saibaba, unaona huu saibaba. Huu ni udi ambao utakuta kwa waganga tofauti. Waganga utakuta nao na udi kama hizi hapa hizi. Huu ni saiflora. Huu udi saibaba, wale ambao wanasumbuliwa na mashetani, wanasumbuliwa na nini? Mizimu, majini maaba, majini cheketu. Kwa sababu mtu anaweza kuwa mchawi bila yeye kuwa mchawi. Kwa kitu pekee ambacho nataka nikwambie kwamba mafanikio yanapatikana. Lakini lazima uwe na mtu ambaye anakupambania. Hivi hivi ni ngumu shehe.
Noma.
Kufanikiwa na gharama. Lakini lazima ujue kusacrifice maisha yako. Upambane. Lakini uchawi upo. Mimi mtu ambaye haamini kama uchawi upo, naomba aje hapa ofisini. Wewe ambaye hauamini kama uchawi upo, wewe ambaye unanisikiliza mimi hauamini kama uchawi upo, naomba uje. Afu nikuonyeshe kwamba uchawi upo. Unaiona hii fimbo hii?
Ndio.
Hii fimbo hii. Hii fimbo naweza nikaihamisha kama ninachotaka mimi.
Noma sana.
Kwa mtu ambaye haamini kama uchawi upo, huyo ndio mtu ambaye mimi namhitaji mimi. Wewe siamini kama uchawi upo, nakuhitaji mimi. Afu nikuonyeshe kwamba uchawi upo au uchawi haupo. Lakini gharama, maisha yote ili ufanikiwe ndio kwa gharama. Gharama lazima ziwepo. Kwa sababu kifuata kukija kwa kwangu hapa, nitakwambia nitakuwa tununue vifaa.
Bebe.
Mtu anakuambia nataka ili nikifanikiwa ndo nitakulipa. Sasa shehe, nitakuwa tufanye tambiko la asili yako, tununue mbuzi wawili, mimi ndio nitoe hela yangu ninunue mbuzi wawili.
Shehe, kuna watu wanafanya, ndio maana matajiri wanaenda kutajirika. Matajiri wanaenda kupiga hela, shehe wangu. Matajiri wanapiga hela.
Noma.
Wanaenda kutajirika kwa sababu wanaelewa wanachokifanya. Tajiri akija hapo kimwambia bwana ndio tununue mbuzi watano, analipa hela, ananunua mbuzi watano.
Kwa hiyo Dr. Ruhana, kikubwa kwamba Pipijojo yeye alikosea masharti au alishindwa masharti.
Alishindwa masharti.
Ndio maana akaamua kurudi Tanzania.
Hajakosea. Kuna kukosea. Angekosea angekuwa na adhabu, asingekuwa vile. Ukikosea unapewa adhabu.
Alishindwa masharti.
Ameshindwa masharti. Yaani yule kashindwa masharti. Angalia na mama yake.
Afu mtu wa dini.
Mama yake mtu wa dini. Afu aelewe, afu yule bado mtoto. Kwa hiyo anayo mambo yote anayoona kwenda kumsimulia mama yake. Mafanikio hayatakiwi hiyo.
Ah, za ndani hizo.
Yaani mambo yote ambayo alikuwa anayaona kwenda kumsimulia mama yake.
Acha bana.
Sasa mama yake hayajui.
Kwa umemwona?
Sasa watu ambao tuna majini, shehe, achana na sisi. Shehe, ukishakuwa na majini na ukaweza kuwapa wanachokitaka wewe, kwa sababu kuwa na majini sio kusema kwamba utakuwa mganga. Unaweza kuwa na majini na usiwe mganga, kwa sababu sio kila jini ni jini la uganga. Sio kitu nataka ukijue. Yaani ndio bado atakuwa mtu awe na elimu ya majini.
Ndio.
Kama una elimu ya majini wewe bado. Sio kila jini ni jini wa uganga. Unaweza kuwa na jini cheketu. Ukawa yani ni jini la uchawi. Sio, unanielewa?
Ndio.
Ehe, kwa majini sio kila majini, sio kila jini jini wa uganga, lakini sisi ambaye tumepata bahati, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata bahati. Tunafanya hizi kazi. Mungu ni mwema, shehe wangu. Kwa kitu kikubwa ambacho mimi nasema kuanzia leo, watu wanaotaka mafanikio, unapoona mtu amejitolea kufanyia kitu mafanikio, na wewe jitolee basi.
Kwa mimi naye Pipijojo jitolee.
Shehe, mafanikio lazima ujitoe mwanga kwa gharama, mpaka kwa kutoa nafsi yako. Mafanikio yaje hivi hivi. Shehe, hata mimi unaniona hapa shehe, watu wamejaa shehe, haikuwa tu rahisi tu kufika hapa.
Naogopa sana, hana hata njia imeziba kabisa.
Shehe, haikuwa rahisi mimi kufika hapa shehe, ilikuwa ni changamoto, vikwazo vingi. Majini wangu mimi walifungwa, utafute ufanye matambiko, majini wafunguliwe, wapangwe vizuri, mpaka kusimikwa, mpaka kuja kukabidhiwa hizi fimbo hizi. Hizi mimi sio la kununua dukani, hizi fimbo zimeletwa na wenyewe.
Kabidhiwa na
Wengine wengi wanakununua hizi fimbo wanakununua dukani. Hizi fimbo zimeletwa na wenyewe. Kwa shehe ni changamoto kidogo, ni mtihani, lazima ukubali kugamna mshehe. Kwa maana vile ambavyo nimekuambia kwamba mafanikio yanatakiwa usacrifice maisha, ujitolee muhanga. Lakini hakuna lisilowezekana chini ya hili jua. Watu wote ambao unaona wamefanikiwa shehe ni watu ambao wamekubali kujitolea, kusacrifice maisha yao kwa sababu kwa mafanikio. Ehe. Hauwezi kufanikiwa hivi hivi. Alafu mafanikio sio mazingaombwe, ni yako wazi.
Okay, Dr. Ruhana, kwa kumalizia, uweze kutuambia namba zako kama kawaida yetu tunavyozungumza kila siku. Watu wana matatizo mengi sana, watu wanataka kufika sehemu ulipo, na nimekutana na mamia ya watu hapo nje wanakusubiri. Najua muda unazidi kuyoyoma kwamba watu watalalamika, watu wana matatizo yao mazito kweli kweli. Uwatajie namba, unapatikana wapi, unatibu nini kwa ufupi.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja kwamba namba yangu ni ile ile jumlisha 255 7 68 24 77 10.
Watu wa nje
Lakini sasa kwa wale watu ambao wako nje ya nchi,
ndio hiyo hiyo.
ni hiyo namba ni hiyo hiyo, lakini nina ratiba nao kila Jumatatu au Jumapili ninafanya matambiko. Kwa wale watu ambao wanataka kufunguliwa mambo yao, wewe ni napata majina yako na picha yako, basi nakuwa nafanya tambiko, unaniambia na asili yako ni asili gani. Nafanya tambiko kwa sababu yako wewe, kwa sababu huko uliko wewe hauwezi kufanya tambiko. Kwa ni wewe tu kulipia, kama ni mbuzi mmoja, kama ni gharama kidogo nalipia. Kila Jumatatu, Jumapili au Jumatatu lazima nikufungulie njia, niite asili ya kwenu, nifungue njia.
Mambo kwa ushahidi.
Ehe, nifungue njia mambo yaende. Kwa ninakuwa kila Jumapili na Jumatatu na Jumapili na kazi ya kuwafungulia riziki, kuwafungulia njia na kuiamuru asili ya kwao wasimamie, kwa sababu asili ikikusimamia shia hamna mchawi kukusumbua. Asili ikisimama, ndio maana unasikia ushakusikia mtu akwambia huyu mtu ni mizimu ya kwao. Shehe, kama umefungwa na mzimu wa kwenu shehe, hata kama uoge dawa zote zilizoko hapa hizi hapa. Hizi dawa zote hizo huku kote uoge na madawa yote yale kule uoge, hauwezi kufanikiwa hata siku moja.
Acha bana.
Ehe, kwa mafanikio yanahitaji kusacrifice maisha yako. Basi namba yangu ni 0768 24 77 10. Wewe nipigie simu muda wote, ukiona sijapokea nitumie message. Kwa sababu shehe nakuwa niko busy, kuna muda nakuta umescroll mpaka 700.
Wateja
Ehe, kwa hiyo ukiona sijapokea tuma message. Kama ni WhatsApp, kama ni kawaida, wale wa nje tuma message WhatsApp, napiga na kupiga.
unapokea muda wote.
Sio napokea muda wote, nikikuta na kupigia au nikuta message, muda wote niko online.
Na muda wote uko online.
Hata kama mimi sifanya, hata kama simu nimeweka mbali, lakini niko online. Hata kama sipo online, wewe nipigie simu.
Wale watu wa nje
Nitakurejea.
wanipigie simu sana, kwa sababu nakuwa yani kuna ambao watu kule wamefungwa. Mtu ametoka hapa yuko vizuri, lakini amefika kule anapata mafanikio, hela haioni. Anapata hela lakini hela haioni shehe wangu. Kwa ni hivyo watu wafunguliwe mambo yao. Wewe ambaye unapata, si mtu anakuambia sipati mtoto. Shi hakuna mtu ambaye Mungu wa Mungu wote ametumba, ametupa uzao. Enendeni mkazaane, yani mkazae, mkaongeze dunia. Shi hamna mtu, lakini tunafungiwa sisi kwa sisi. Sisi kwa sisi ndio tunaumizana sisi kwa sisi. Kwa namba yangu ni ile ile. Basi mimi nahisi imetosha, niendelee na ratiba zangu zingine.
Okay, tulikuwa na Dr. Luhana ama Mganga Luhana. Niko naye na nimezungumza naye vitu kinaga ubaga. Kikubwa nikwambie kwamba subscribe kwa wingi utakuwa umetisha zaidi. Mimi naitwa Presenter Rich, nyuma kamera yupo Abu the IT.